Singing and worshiping. What an experience that one day will have that opportunity. That when I am worshiping, I'm not thinking about my rent. I'm not thinking about this. I'm not thinking about my place of work. I'm not thinking about who hates and who have a problem with me. That time that I just know that I'm here worshiping the King of Kings. That time that I know that I am here for him and for him alone, and I don't have anything else to think about. Jesus was talking to brothers, don't be in trouble. I'm going to prepare a place for you. Church, are we ready for that place? That even one day afike tu aseme ya kwamba hey, nimemaliza, njoni sasa. Ama utaambia ngoja kwanza nisikize ground. Ask your neighbor. Will you tell him wait, let me listen the ground first. Alafu ndio nione kama nitakuja heaven. I desire that very day that when they say, oh, the place is ready, come home. Praise the name of Jesus. I'll be there together with the saints. I'll be there, hey, to worship him forever and ever. The Bible says one day King Solomon prepared a place for God, and he asked the singers to come and sing and worship God before they do the ministry. The Bible says, as the ministers of singing, the singers continue to sing and worshiping God, the Bible says the glory of God, utukufu wa Bwana ulijaa nyumba. Biblia inasema kwamba na kila mtu aliyekuwa ndani ya hiyo nyumba wakakuwa all slain under the power of the Holy Spirit. Even the ministers of the gospel, the pastors, the people who minister the Holy Communion, the people who minister the sacrifices of thanks, they could not do anything because the glory of God was so tangible in the place. Why? Because they put asunder a good time to worship the King of Kings. So I'm imagining heaven worshiping Jesus forever and ever. Biblia inasema kwamba msifuni kwa baragumu ileayo, msifuni kwa sese, msifuni kwa gitaa, msifuni kwa kila aina. Alafu inasema kwamba na kila mwenye pumzi na msifu Bwana. You can imagine sasa kama hapa saa zingine tuko na keyboard, tuko na guitar, tuko na drum set, unasikia kwamba yani hiyo nzuri ya music. You can imagine in heaven ile muziki utakuwa heaven, vile ile masauti vile imesikizishwa, kusikizishwa ni vile imepangwa kwa sauti ya speakers. Umewahi sikia wimbo kwa studio mbona unasema wow, I just want to sleep, alafu nisikie wimbo. Sijui kama umewahi fika kiwango unasikia kwamba I just want to sleep, I just want to have that time. Yani wimbo inacheza kama nimelala, so that yani ikuingie mpaka veins. Brothers and sisters, please let's work hard that will not miss that very day. Hallelujah. Raise your hand and say, Lord, I'm here. I am ready. If you come back today, I'll be ready. Amen. Are you ready? Just raise your hands 1 minute. Just talk to him. Just talk to him on that. Talk to him on that. Go ahead. Just go ahead and worship him. Talk to him. Just talk to him. Talk to him. Talk to him. Talk to him. I'll be re ali mahale harasele no sakada. Lebraketo rabba. That's why the Bible says, do not neglect the fellowship of brethren. Do not neglect that fellowship that the Lord Jesus is saying, this kind of fellowship that he had with the disciples. Thank you, Holy Spirit. Amen. Praise God. I don't want to be far from you. I just want to be where you are. So, this morning, as we trust God, as we prepare our heart to worship Him, because today we are going to worship Him. I'm telling you, 90% of our service today will be worship. 90% of our service today, we are going to worship God. So as we prepare our heart, I want you to know that kuna hiyo siku ambayo Mungu anataka tuyafikie sisi wote. Na tukifika hapo tutafurahi milele na milele. Langu ni ya kwamba sisi wote tuwe tayari, so that tarumbeta ikipigwa, mnajua iko tarumbeta itapigwa siku moja. Tarumbeta ikipigwa utakuwa na shughuli zingine ya kusema, oh, unajua bado sijafungua kanisa Bomet, kwa hivyo hata impact bado sijaifanya. Ataambia Mungu kuna ka impact fulani I want to make in this world before I come home. Please wait. I'm telling you, I wish you can come now. I'm more than ready. This impact I don't want. I just want that fellowshipping with him forever and ever. I'm doing it this because amechelewa. I'm building churches because amechelewa. I'm buying lands to build prayer mountains because amechelewa. I Building cathedrals because wamechelewa. Can you imagine? Ati sasa tunaenda mbinguni alafu naanza kusema kwamba Lord, you know I didn't make an impact. Ngoja kidogo. Ndio nasikianga kuna maombi tunaombanga, lakini hata mimi nimeiomba hiyo maombi mara mingi. Ati Bwana ngoja usikuje haraka. Hiyo ni maombi ya watoto kabisa. Can you imagine? Nimeiomba ati Mungu ngoja sita. Ngoja kidogo, kuna mambo bado sijamaliza. Mambo gani ambayo unaweza fananisha na kile kitu ambacho Mungu ametuandalia mbinguni? Biblia inasema kwanza manyumba ya mbinguni hata hatujaambiwa imejengwa na nini. Ile tu tumepewa kahindi ni ya kwamba barabara ni ya dhahabu, si ya lami, ni ya dhahabu. Wangapi wamewahi ona dhahabu? Umewahi iona na ukashika dhahabu? Let me see your hand. Some of you nafikiri ni fake, fake gold. I don't really believe that. Because kama umeiona gold na ukashika gold na vile tu ninakuona, hiyo ilikuwa ni fake. Let me tell you. Watu wanatafuta leo hii Congo, the Democratic Republic of Congo, mojawapo ya kitu imefanya ikose amani kwa miaka mingi na mwelekeo ni kwa sababu ni nchi iko na dhahabu. Sasa watu wanapigania huku, mapepo iko pia pale imegad ya kwamba hii madhabahu ikiachiliwa kuna watu itafikia kama wewe na mimi, na tutabadilisha maisha ya wengi. Dhahabu ni kitu very special. Ukipata kilo moja ya dhahabu, kilo moja tu, utatusumbua sana. 1 kg itabadilisha maisha yako na jina yako. Wacha kupata mlima wa dhahabu. Na iko watu kwa hii dunia wako na mlima wa dhahabu, one mountain ambaye haijaguswa na iko na dhahabu na ni shamba yake. Lakini Bible inasema mbinguni barabara yake ni ya dhahabu. Sasa nyumba sijui vile ina, sijui nyumba imejengwa na nini. Nimewahi nyumba moja nikafikiria mbinguni haiwezi kosa boma serious. Ukisikia nikisema boma serious ni serious. Very serious home. Nilienda mahali ambapo matajiri wanaishi California. So tukaenda kwa ndugu moja alikuwa former senator. So tukaenda kukula lunch kwake. Vile nimefika, hey, nikaanza kunena kwa ndimi. Barandi ya bagazi ya labazaya. Yani boma smart. Boma mzuri tena kubwa, spacious. Hata sijui ni nini walitengeneza naye chini, kwa sababu si tiles na si mbao. Sijui ni nini. Yani hata sielewi. A good home. Kagadeni yao iko na miti ya marangi tofauti. Kuna miti iko na flowers ya red, flowers ya white, flowers ya pink kwa garden yake. What about your house? What about kitanda yako? Mahali utapumzikia. Hiyo ndio Bible inatuambia tutakuwa nayo. So tutakuwa na mwili, so tutalala. Biblia inasema kwamba tutabadilishwa na tunavalishwa mwili wa utukufu. Oh my goodness. House of Miracle, Church of Jesus Christ. Are you ready for the rapture? Are you ready for Jesus? That one akikuja saa hii tunaenda na huko. Hey, wengine wanasema kwamba Jesus usikuje nikiwa na rent. Salimia mtu mwambie tunajua tu sasa hiyo sasa ni kujichukia kabisa. Mwambie jipende kidogo tafadhali. Ati Jesus usikuje nikawa ngali bado nina rent. Usikuje ngali bado najaribu. Na hallelujah. Yesu akawaambia kwa mstari wa 15, if you love me, keep my commandment. If you love me, keep my commandment. If you love me, keep my word. Let my word, the word that you have heard from me, because this is not my word, it is the word that cometh from the Father. If you love me, keep that word. Because if you keep the word, the word will keep you clean. Jesus says, these ones are clean because your word has cleansed them. So Yesu alijua kwamba if we keep the word, we'll keep a life of purity because we are cleansed and washed by the word of God. So if you love me, keep the word. Because if you have the word, you are clean. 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 You're washed. Our hyssop is the word of God. Praise the name of Jesus Christ. If you love me, keep my commandment. Keep my commandment. And after you keep my commandment, and I will pray, I will ask, I will pray the Father, and he will give you another helper, that he may abide with you forever. That he may abide, so that he may abide with you forever. Verse number 17. 17, the Spirit of truth, whom the world cannot receive, because it neither sees him nor know him, but you know him, for he dwells with you And will be in you. He dwells with you and he will be in you. Not outside you. Not outside of you. He will be in you. He dwells with you and is in you. Oh, glory to God. Give me verse 17. Verse 18. I will not leave you orphan. I will come to you. Next verse. A little while longer, and the world will see me no more. But you will see me because I live. You will also live in me. So Jesus and I, we are one. The world will miss him, but you and I will not miss him. Why? Because we are together with him. Sasa hiyo ndio tofauti ya dini na Ukristo. Maana Ukristo sio dini, Ukristo ni uwepo wa Mungu unaotembea ndani ya wanadamu. Shika mtu masikio mwambie, ni baridi imekukula mpaka ukachanganyikiwa ama shida yako ni nini? Sauti iko wapi? Ha, yani ni kama ni, ama ni muulize mwambie ni area yako iko na kutu ama what is your problem today? You know, there's no way you are getting this revelation. I mean, maybe you're not, I'm complicating myself, right? Am I complicated this morning? Are you getting what I'm trying to say? Let me tell you, Church of Jesus Christ. Wacheni niwaambie ukweli mtupu. Tofauti ya Ukristo na udini ni tofauti. Kuna madini ya Kikristo na kuna Wakristo. Kuna dini ya Kikristo na kuna Wakristo. Christianity is not a religion. Christianity is a movement of God. It's the power of God that move among the men. Christianity. And this is now what will make us different between the people who are in the religion and us who are born again. Jesus in us, the Holy Spirit. I was listening Pastor Benny Hinn this week, last week. I was with him in Uganda, Kampala. Pastor Benny akasema kitu imenilipua akili. Akasema Roho Mtakatifu ni Yesu bila kipimo. The Holy Spirit is Jesus without limit. So the difference between us and the religious people is Jesus in us and the Holy Spirit in us, which is Jesus without limit. Anasema a little while I'm going, the world will miss me, but you, no, you will not miss me because I'll be with you. You will be with me and I'll be with you. Utawezaje kuhusunika? Ha? Utawezaje kuhusunika na kuhusunika juu hauyuko na mtu mwenye muko na yeye, hata si kwa kitanda moja, kwa maisha moja. Unajua unasaka na mtu kwa kitanda moja lakini hamupatani. Kila mtu ako, mwingine Kilimanjaro, mwingine Mount Kenya. Na hamuyuko pamoja, hakuna mwenye ana, I mean, by the Holy Spirit, the Bible says he is in you. In you. In you. In you. Anasema the world will miss me, but you will not. Why? Because I am in you. I live in you. I live with you. I live within you. Oh my goodness. Baba, ninaomba hii, naomba hii maneno yaingie ndani ya mioyo ya hawa watu wako. Naomba hii. Let me tell you, ukishaelewa hiyo kama mtoto wa Mungu, kuna mambo mengi utaepuka kwa hii maisha ambaye haitawahi kukutesa. Are you hearing what I'm saying? Kuna mambo mengi utaepuka yenye haitawahi kukutesa. Mambo ya kidini haitakutesa. Mambo ya kuhukumu watu wengine haitawahi kukutesa. Kwa sababu kile unajua na unajua ni ya kwamba ukiamka unaamka na yeye, unatembea na yeye. Kila mahali huko huko na yeye. The Bible says in him we live and move. We live in him and we move. Give me verse 18. Thank you, Holy Spirit. I will not leave you orphan. I will come to you. Verse 19. A little while longer, and the world will see me no more. But you will see me because I live. You will live also. I live, and even you, you live. So Jesus lives and I live. So both of us, the world may not see us. Maana sisi wawili hakuna mwenye amekufa.
Na hakuna mwenye anawahi kufa. Ha? Hallelujah. I said hallelujah. Nimekuchanganya zaidi. Praise the name of Jesus. Amen. Give me verse 20. Give me verse 20. Praise God. Oh, hallelujah. Parasakadaba. Oh, praise the name of the Lord Jesus Christ. Give me verse 20. And the day you will know that I am in my Father, and you in me, and I in you. And that day, go back 19, Jesus Christ, a little while longer, and the world will not see me and more, but you will see me, because I live. You will live also. You will live also. And then, verse 20, and that day you will know that I am in my Father, and you in me, and I in you. That very day, which day? The day, hiyo siku enye mutaelewa ya kwamba ninaishi na mnaishi, hiyo siku hiyo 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 hiyo. Eh? Dini inajua itakufa, ndio manake ikatunga nyimbo za mauti. Geukia mtu mwambie wakatunga nyimbo za mauti. Kuna nyimbo zimekuwa dedicated ya mazishi. Ha? Kwa sababu watu wa dini wanajua kwamba wako hii dunia wakipita, wakienda, mpaka wanaimba sisi ni wapitaji, wapita njia. Yesu hajasema mnapita, alisema kaeni Jerusalem mpaka siku ifike mupokee nguvu. Mkishapokea nguvu mtakuwa mashahidi na mtagusa kila maisha. Umesikia? Umesikia? Na anasema kwamba na kabla mumalize miji nitakuwa nimerudi nikuwa nimemaliza mali ambapo nimeandaa. Hajasema mupite dunia mkiendanga mkingoja kufa. Na hata mwenyewe akaweka life akasema kwamba wengine wenu hapa hamtaonja mauti kabla. Inamaanisha kwamba Yesu na mauti hawaiko mahali moja. Anasema mimi ninaishi na nyinyi mnaishi. Na anajua anaenda kusulubishwa na anakufa na atazikwa, lakini anasema kwamba mimi naishi na nyinyi mtaishi. In other word, the church, the revelation about the church, Christianity, ufunuo ya kuhusu kanisa la Kristo Yesu ama Kristo ni ya kwamba maisha yetu, haleluya, hiyo ndio tofauti ya Kristo na udini. Mara tuna we live a free world, haleluya. Hiyo mtu mwambie sasa hiyo ndio tofauti. Sasa hiyo ndio tofauti. Amen. So tusome verse 21. He who has my commandment, one who has my word, the one who has, the one who has the word, the one who has the word and keep that word. Huh? My goodness. Oh, glory to God. Nyosha mkono sema Bwana unisaidie. Anasema yeye aliye na neno langu, yeye aliye na neno langu. Inamaanisha kuna wengi hawana. Yeye aliye na neno, somebody say the word. Yeye aliye na neno langu, Kiswahili nasema hivyo, na pia anaitunza. The one who has the word and keeps them, it is he who loves me, and he who loves me will be loved by my Father. Anasema na yeye anayenipenda anapendwa na babangu. So love ya Mungu kwako ni upendo ya wewe kumpenda Yesu. So ukipenda Yesu, Mungu anakupenda automatic. Sio kwa sababu ya sura yako. Wengine una sura mbaya sana kama ya Kibaki, lakini kwa sababu ya kupenda Yesu bado tunapendwa. Salimia mtu mwambie sura mbaya, lakini bado Yesu anakupenda. Many times, even me, because sura haikuwa mzuri, ilikuwa mbaya. Na upendo wa Baba ukiwa ndani yangu, my goodness, hakuna kitu itanikataa. Hiyo hujapata, nimesema hakuna kitu itanikataa. Nothing will reject me. Nothing will reject me. I am unrejectable. When the love of the Father is in me, I am unrejectable. Nothing will reject me forever. As long as I love Jesus, nothing will reject me. Yani hakuna kitu itanikataa. As long as niko na Jesus in my life, sitawahi kataliwa. Rejection kwako ni kitu ya past. Rejection is a thing of the past. You will never be rejected. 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 You will never be rejected, because the love of the Father is bigger than rejection. Hey, is bigger than rejection. Is bigger than rejection. When the Father loves you, Baba akikupenda, Uko juu ya kukataliwa. Nimesema ibada yetu ya leo itakuwa 90% worship. How is it that you will manifest yourself to us and not be the world? Makao, mahali pa kukaa, tutakaa na yeye. Mahali atakuwa tuko na yeye. Akiwa taabani tuko na yeye. Akiwa kwa uchungu tuko na yeye. Akiwa kwa hali ngumu tuko na yeye. Mahali yuko tuko na yeye. Hatakuwa peke yake. Hata akipita kati ya upande la uvuli wa mauti, hakuna vile mauti itampata, maana tuko na yeye. Akipita maji mengi haitamgharikisha, kwa sababu tuko na yeye. Akipata hali ya moto haitauguza, maana tuko na yeye. Ndio ukisoma Acts of the Apostle chapter 9, Bible inasema wakati Saul alikuwa anaenda Damascus kupigana na church. Mnakumbuka hiyo story? Alikuwa anaenda kupigana na nani? Kupigana na kanisa. Biblia inasema kwamba Sauli, Sauli, kabla hajajibu, Sauli, Sauli, mbona unanitesa? Mbona unafanya nini? Unanitesa. Hajamwambia mbona unatesa wahubiri, mbona unatesa wale wanaonitumikia. No, alisema mbona unanitesa. Why? Kwa sababu tayari Yesu na mitume wale wanaompenda wako pamoja. Tayari wamempenda, wakashika maagizo yake, yeye na Roho na Baba wakatoa makao, wanaishi ndani yake. Kwa hivyo kila mahali anaenda, hata akienda kuhubiri sokoni, akienda kuhubiri Damascus, akienda kuhubiri wapi, wako pamoja. Anamwambia mbona unanitesa? Maana ni Yesu ndiye alikuwa anateswa, si Paul. I mean, sio mitume. Why are you persecuting me? Jesus asked Saul, because Jesus and the one who loved the word and keep the word, they are one. Are you getting what I'm saying today? Lift up your hands and say, God have mercy and help me. Ile ni zile jumbe nataka niwahubirie the whole day. Na nifunge mlango, nikuhubirie, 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 nikuongeleshe mpaka ushike. Maana ukishashika hii, ukishashika maneno haya, sema amen. Ukishashika maneno haya, maisha yako inabadilika. Maisha yako inabadilika completely. Ukishajielewa wewe ni nani katika Mungu, maisha yako inabadilika. So anasema mimi na Baba tunatoa makao, tunakuja tunakaa pamoja. Sasa wakati Mkristo anayejielewa anapigwa, Mungu ndiye anapigwa, sio yeye. Ndiye anasema kwamba ninyi ni mboni ya jicho langu. So kama wewe ni mboni ya jicho ya Mungu, you can imagine mtu atajaribu kushika mboni ya jicho lako. Chukua kidole saa hii, yule ako karibu na yeye, weka kidole kwa macho yake. Weka tu kidole kwa macho, jaribu uone. Hakuna vile huyo mtu ataruhusu macho yake iguzwe, kwa sababu ukiguza macho umezima taa. Nyinyi ni taa ya dunia. Yesu alisema, you are the light of the world. You are the light. So nobody will touch you because you are the light of the world. You are the light of the world. The devil cannot touch you. The enemy cannot touch you because God has made you the light of this world. So God must protect you. Mungu lazima akutunze, akutetee, akuangalie, kwa sababu wewe ni mboni ya jicho lake. Kwa maneno mengine, wewe ni taa. Mungu akitaka kuangalia, anaangalia kupitia wewe. Ana yashaya basaya. Mungu akitaka kumulikia, anamulikia kupitia wewe. Just raise your hand, speak in tongues for 1 minute. Can you imagine? Ukishaelewa ya kwamba wewe ni nani katika Mungu, utatembea na ujasiri, kwa sababu Mungu hawezi kubali uguzwe. Kwa nini? Kwa sababu wewe ni macho yake, wewe ni taa yake. The Bible says in Proverbs chapter 10, moyo wa mwanadamu ni mshumaa wa Bwana. Wewe ni mshumaa. So Mungu anamulikia dunia kupitia wewe. So why worry? Why do you allow the devil to kick you? Left, right and center. Sasa tunasema tu shetani amenigonga, shetani amenimaliza, shetani amenionea, shetani. No! Ukishajijua utajua kwamba wewe ni mwangaza. Ndio Yesu alisema kwamba ninyi ni mwangaza wa dunia. You are the light of the world.
The light of the world. Na taa ikiakishwa haiwezi wekwa chini ya meza, inawekwa juu ya meza ili kila mtu aliye kwa hiyo nyumba apate mwangaza. Ndio maanake wengine Mungu amekutuma kwa hiyo ofisi ukuwe mwangaza, amekutuma kwa hiyo familia umeolewa ukuwe mwangaza, ama umeoa ukuwe mwangaza, ama mahali unafanya biashara. Jehova anatamani kila moja mahali tulipo kama Wakristo tunafanyika mwangaza kila mahali tulipo, watu wanaona Mungu kutupitia. Am I talking this morning? Praise the name of Jesus. So ukishajua hii as a worker, as a leader, as a child of God, you will serve God gladly. You will serve God gladly. Hautakuwa na maswali, oh, huyu anakaa sijui aje, oh, huyu si. Utaachana na watu, utafocus on Jesus, utafocus on God. Utafocus on the promises of God. And God has said, you are mine. You are mine. You are mine. Wewe ni wangu. Mungu anasema wewe ni wake. Behold, if a man is in Christ, is a new creation. 2 Corinthians chapter 5 verse 17. If a man is in Christ, is a new creature, is a new creation, is a new creature, the new creation, a new person, the new person. The old you, the old me has gone. Behold, everything are new now in Christ. Verse number 18. Verse number 18 anasema kwamba behold, all things now are of God. Everything in you and in me are of God. Verse 19. Given us the ministry of reconciliation. He has Karashorabashaniakatoya. Ooh, that he is that God was Christ reconciling the world to himself, not imputing their trespasses to them. And he has committed to us the word of reconciliation. Verse 20. Verse 20, now then we are ambassadors of Christ, as though God, hey, so ambassador, I have friends, niko na marafiki ambassadors all over the world, friends of mine, wale wanaosimamia taifa letu. Niko na marafiki ambao ni ndugu zao ni maambassador. Niko na marafiki ambao relatives wao ni maambassadors. Ambassador ni mwakilishi wa nchi yetu katika nchi nyingine. Hayuko pale na gharama yake, hayuko pale na nguvu zake, hayuko pale na sauti yake. Yeye ni sauti ya nchi yake, na hiyo nchi yake ndio inamshughulikia. Kwa hivyo akisema iwe hivi, ni Kenya imesema. Sasa hapa duniani sisi ni ambassadors wa Mungu. Jehova ametupatia the power and the ministry of the reconciliation as the ambassadors. Nikiongea mbingu imeongea. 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 Kwa hivyo ninaongea, umebarikiwa katika jina la Yesu. Wakati ninasema hivyo, mbingu ina back maneno yangu. Mbingu inapiga muhuri. Inapiga muhuri yale maneno ninayosema. Anasema we are Christ's ambassadors. We are Christ's ambassadors. He has chosen us and he has given us the ministry of the reconciliation. That's why the Bible says, blessed are the peacemakers, for they shall be called the children of God. God has given us that grace, that power, that responsibility to bring people and reconcile them back to God. So we are not ourselves, we are of God. Mkishika hii, utaishi maisha ya furaha, maisha haina stress. Mimi sina stress kwa sababu ninajua kile ninaongea ni Mungu anaongea. Sasa siogopangi mtu akinitisha namtisha zaidi. Mtu mmoja akaniambia tutatujua. Utatujua. Wacha nikwambie, mtu hawezi kutisha hata mshirika wangu, wacha mimi. Mshirika wangu mwenye anatishwa, mwenye anamtisha atakuwa taabani. Wacha hata mimi. Salimia jirani yako mwambie, know who you are. Know who you are. You are an ambassador. You are a general of heaven. Heaven is behind you. The heavenly hosts are behind you. Every time you show up, the heavens show up. Every time you show up, heaven show up, heaven show up, heaven show up, heaven show up. Because you are not alone.
The ministering spirit, the angels of God are with you everywhere you go. God has commanded them to minister to you, to go with you, to walk with you. Sasa unatishwa na wanadamu, unatishwa na watu kwa sababu haujijui. Are you hearing what I'm saying? So the word of God to us is our mirror. Mimi sitishwi. Wacha mimi, watoto wangu watishwi. Lakini hiyo inatokana na ukishajijua wewe ni nani katika Mungu. Salimia mtu mwambie jijue. Let me see people who use mirror. Unajua kuna watu wako na maneno, hii dunia iko na mambo. Okay, nimesema ni wangapi? Wacha kujifanya ati sio ni kawaida. Nimesema kuna watu ambao hawana mirror, hawajiangaliangi. So usiseme ya kwamba nimesema ni wangapi huwa wanatumia mirror ama umewahi kutumia, mkono juu. Asante, weka mkono chini. Geukia jirani mwambie unakumbuka vile sura yako ilikuwa asubuhi? Saa hii ukipewa mirror utatumia tena? Talk to me, utatumia tena? Kwa nini? Kwa sababu haukumbuki vile sura yako ilikuwa. Nao sikiza, Biblia inasema kwamba tunajiangalia kwa neno la Mungu. Ndio manake hatushibi kusoma Biblia, hatushibi kupata ufunuo, hatushibi kuangalia maandiko kwa umakini, kwa sababu hilo neno ndiyo mirror yetu. Biblia inasema kwamba jiangalieni kwa neno. Ukishajua kujiangalia kupitia neno la Bwana, are you hearing what I'm saying? Utajijua na utajielewa. Wale watu hawajielewi chama ni watu ambaye hawataki kusoma Bible na hawataki kufuatilia neno. Ukishafuatilia neno la Bwana na kujua neno la Bwana utajijua. Hallelujah. So, how do you know yourself? Simple. By having God's words. By reading the word of God. But following closely the men of God and listen to them and make sure that any word the men of God speak, kila neno watumishi wa Mungu wanaongea, umekamata hilo neno, okay, na umeenda na hilo neno na unatumia hilo neno. Ni wangapi wamenielewa asubuhi ya leo na unatamani kutembea na Mungu katika maisha yako? Wangapi wamenipata? Thank you so much. Namalizia nikisema kwa unyenyekevu wote, dunia hii yana mabadiliko mengi, lakini kile kitu itatusaidia tusiondoke kwa barabara. Hata kama mzee wa kanisa hayuko, uko safe. Hata kama kiongozi wa ushirika hayupo, uko sawa. When you have the word of God, you are, si ndio? Yeah. Utatoka kwa ile kitu inaitwa, oh, you'll be a different and a different person in all because you have the word. Nitakula neno, nitakula neno lako Baba, maana neno lako ni yote juu ya yote. Nitakula neno, nitakula neno, maana neno lako. Amen. So, will you purpose to be a reader of God's words? Do you have your Bible? Uko naye hapa ama nyumbani? Wangapi wako naye lakini iko nyumbani? One pale iko my daughter. Mkono juu tu, usiwe na hofu. Jirani mwambie uko na Bible yako hapa ama iko home. Nimeongea vitu mingi sana. Sikujipangia kuiongelelea, lakini ilimpendeza Roho Mtakatifu leo niongelelee mambo haya yote. Kwa nini? Kwa sababu Mungu hataki kuja kuchukua kanisa weak. Jesus is not coming to take the weak church. He's coming to take the strong church. Amen. And the strong church is the church that has the word of God. Ningependa kila mmoja wetu ajifungue kwa Bwana na kwa Roho Mtakatifu. Hatuna mtaratara. Mtaratara wetu ni moja tu ya kumwabudu Bwana leo.